Unajua bwana Kaboka, ule mpango ule demu upo fresh kabisa.
Ndio. Wacha wewe kweli?
Unaona?
Ndio.
Mimi nimekwambia Mabupu hana kitu. Ah, yule mwanamke yani kwako hawezi kutoka.
Ndio.
Mabupu hana kitu, hana kitu.
Naelewa mwenyewe si vichenji vipo.
Ah.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu nilivyoenda pale mtoto nimemkamata nikamweka kifuani. Nilivyomshusha chini sasa. Umeona? Mtoto nampa sumu zangu namsika mtoto anatetea. Koko koko koko. Kidume na nabweka. Oh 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 oh.
Mimi yule nampola, alafu mimi nakwambiaje, mimi mwezi mzima nataka nimfungie. Kwa sababu vichenji si vipo.
Sasa bosi fanya mpango mama. Mama pesa yapo.
Mapesa hapo mwenyewe tunaishi vizuri tu.
Fanya mpango basi.
Wewe usiwaze.
Fanya mpango, mambo tayari tilikatilita.
Au vipi?
Eh.
Kama vipi unazuia hata hii au vipi?
Ah, bosi!
Ndio, nakubali.
Piga kelele kwa bosi wake.
Ah, mambo hayo bwana achana nayo bwana.
Ah, basi tajiri poa hivi.
Au vipi? Mimi naingia hivi basi. Au vipi? Poa bibi.
Bwana, wewe Maguga.
Eh! Nipo huko bwana. Machooni bwana mimi msalani huko bwana.
Kodi kulipa utaki, lakini anytime kila nikija mwanangu uko chooni.
Kwa mzee si tushaongea lakini mbona nifatafata hivyo?
Wewe ndio maana nilitaka ukae bure. Choo unakitumia vizuri. Mtoto unapata choo kikubwa bila pressure.
Mzee tuheshimiane. Haja kubwa kwa mimi nikijisaidia haja kubwa haja ndogo na kuhusu nini? Wewe subiri kodi yako. Mambo mengine yaendelee kuniuza mimi natoka haja kubwa haja ndogo ya kuhusu.
Tuachane nayo, sijafuata kodi mimi. Bwana mimi leo nimekuja na mchongo mwingine. Sijafuata kodi kwa sababu mwezi haujaisha.
Yeah.
Ingekuwa mwezi umeisha ningeonekana mimi mkorofi.
Kabisa.
Au sio bwana?
Kabisa.
Lakini kwa sababu mwezi haujaisha, kilichonileta leo ni tofauti na kodi. Ah, bwana Bulldozer na bwana Kaboka kitu wanachokufanyia si kitu kizuri. Anamtongozea mkeo na niyo bwana Kaboka.
Wewe bwana usinivuruge. Bulldozer huyu mke huyu anayemjua mke wangu ananijua mimi namjua yeye na mimi na mwenyewe namjua mke wake na dalali ambaye amefanya mimi mpango kwenye nyumba yako mpaka leo naishi hapa. Nielekeze vizuri.
Tipwa tipwa tetema. Mimi namuita Gadi Jacopa, madesh desh yani kama angekuwa anavaa nani ile mahereni yao yale, kuna hereni fulani anavaa gaisha mashauzi linakuwa kama lina madunguru dunguri hivi, alafu linakuwa kubwa linakapa, anafanya manyonyo yake hivi anajiita madesh desh. Sasa yule bwana ni kuadi. Anamkuadia mkeo kwa bwana Kaboka. Sasa yule bwana kitendo alichokifanya kimeniuma roho, nikasema wewe tayari umeshakuwa mpangaji wangu. Alafu tupo katika nani wanahitaji approach, tupo katika kuapproachiana.
Twende kwenye pointi bwana, approachana una approach na.
Yaani si tupo katika makubaliano ya nani wa kodi, si ndo maana ya approach. Nisha ku approach, umeniambia kwamba nikusubiria baada ya mwezi mmoja unipe kodi yangu. Kwa Kiingereza nakuita approach. Nimesha ku approach. Kwa hiyo nikasema kwa nini bwana Bulldozer anafanya hivi Kaboka? Ina maana kujui wewe. Huyo Kaboka ana uhandsome gani wa kutongozwa, wa kumtongozea mke wako? Vitu hivyo vimeniuma bwana.
Ujue bwana Mkojani toka ulipotoka umetoka umeongea pointi yako siku ile, oh nataka ukae bure, nataka ukae bure kwenye nyumba yangu. Mkojani, isije kawa ndo umekuja hapa kutuchonganisha na mke wangu, imradi mke wangu nimfukuze mimi, uje hapa oh, kwa mke wako kashaondoka ukae bure, wewe ndo mama mwenye nyumba. Mkojani, mambo yako ya kutuchonganisha mimi na mke wangu sitaki.
Bwana kama unataka kuwa mama mwenye nyumba siendelei mwanangu. Na kuacha unakuwa mama mwenye bwana jara Rastafari. Wewe mwanangu unakuwa mama mwenye nyumba, sipigizani kelele na mtu yoyote. Na kuacha unakaa bure.
Mkojani, tunavunjana heshima ujue.
Nini?
Wewe umekuja kuchonganisha ndoa yangu au umekuja kuongea kufuata nini hapa?
Kama kodi tayari wazungu wanasema nimesha ku approach. Sasa wewe kama unataka kujiweka kwani mama mwenye nyumba wewe jiweke. Yaani huko unatafuta menteji nyingine. Kama dhumuni lako ni kutaka kuwa mama mwenye nyumba wa nyumba hii, kodi za hapo unachukua wewe. Jiweke, usipate tabu. Lakini nimekuja kutoa taarifa kwamba bwana Bulldozer na kuwa kuadi kwa mke wako.
Usitake kunivuruga bwana mzee. Nielekeze vizuri bwana na wewe. Nielekeze vizuri bwana.
Wanakupiga muda sio mrefu. Yaani uchukue round, urandi.
Basi mzee, tuelekezane. Sio umekuja kunielekeza.
Nimekuja kukwambia hivi, Bulldozer anamtongozea mkeo bwana Kaboka.
Umewakuta wapi?
Huko mitaani sisi watu wa kuzunguka zunguka. Mimi sifanyi kazi muda huu. Mimi sasa hivi kazi yangu ni kufanya ibada na kukaa kwenye vijiwe vya kahawa kubishana Simba na Yanga. Hizi nyumba mjini ninazo tatu.
Tukienda tunawakuta sasa hivi.
Sifanyi kazi hiyo sasa ya kunifanya mimi kaa kuadi. Sifanyi kazi hiyo. Nimekuja kukupa taarifa zako.
Mkojani.
Ah! Una nyonyo kali.
Mkojani tunavunjana heshima Mkojani eh?
Ah! Ah! Mimi nimekuta dadi mwanangu una nyonyo kali. Vurugu za nini? Yaani uko chuchu saa 6 bulbul. Tuachane na mambo hayo bwana.
Achana nayo hayo. Achana nayo. Usitaki kupigana pigana. Tumia viungo vyako.
Mkojani tunavunjana heshima Mkojani. Mkojani, Mkojani.
Sasa kama una nyonyo kali nisiseme?
Mkojani tutagombana na kodi yako sikulipi sasa.
Safi. Unakaa bure. Unakaa bure.
We, nakulipa tuheshimiane bwana wewe.
Ah, wewe mbona ueleweki? Eleweka basi kama.
Nakulipa.
Ah, poa, lipa hela yangu.
Nakulipa ndio.
Ah, poa.
Poa.
Kama unakaa bure sema ukae bure.
Kazi kuchonganisha ndoa za watu tu. Unataka uwe mama mwenye nyumba wewe?
Wewe atapiga kelele una nyonyo kali bwana.
Mkojani.
Kali sana. Nyonyo mwiba.
Mkojani.
Toka zako.